Na kuabudu Bwana. Haleluya, haleluya, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka jioni ya leo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii dakika na kwa hii muda, kwa wakati wote namuinua jina lake Yesu Kristo. Nasema ni yeye tu, hakuna mwingine. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Simba wa Yuda. Jina lake ni kubwa kushinda zote. Yeye ni Mungu wa miungu zote. Nataka tusome kitabu cha Yakobo, kwa Yakobo 4 mpaka 8. Na Mungu atawabariki, na Mungu pia abariki neno lake. And God bless you all. Hallelujah. Wacheni tukamkaribie Mungu, naye Mungu atatukaribia. Wacheni tukajitakase, naye Mungu atatutakasa. Hallelujah. Kama mi naenda kuote, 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 mko aje? Mi niko poa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, napeana neno la Mungu, maana Mungu ni neno na lazima tutende kulingana, yani tupende neno na tufanye action. Eh? Sio kuongea tu, sio kuhubiri tu na uendanishi na neno. Kwa hivyo ni hubiri na ufuate neno. Tutasoma kitabu cha Yakobo. Okay. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Enyi itakaseni mikono yenu. Yani tumkaribie Mwenyezi Mungu naye atatukaribia. Na pia ametuambia tutakase mikono zetu na tutakase mioyo zetu. Haleluya. Na ametuambia enyi wenye dhambi na kusafisha mioyo yenyu. Enyi. Yani tusafishe mikono zetu, tusafishe mioyo zetu sisi wenye dhambi. Mungu ameona sisi ni wenye dhambi. Kama mimi unacheka, sisi ni wenye dhambi. Mungu anataka tutakase mikono zetu na mioyo zetu. Haleluya. Na pia Mungu anataka tumkaribie ndio atukaribie. Hakuna venye tunaweza taka, yani ha. Hakuna, yani lazima ukae na Mwenyezi Mungu ndio Mungu akae na wewe. Ukikaa mbali na Mungu naye Mungu atakaa mbali na wewe. Kwa hivyo ndio maana anatuongelesha katika kitabu cha Yakobo, yani tumkaribie na tujitakase, maana sisi ni wenye dhambi. Na sisi wenye tuko na njia mbili tuache. Simama imara. Simama imara. Kama ni kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Kama ni kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu. Kama ni kuhubiri neno la Mungu, hubiri neno la Mungu. Kama ni kuimba, wewe imba. Imba na moyo wote msafi. Msifu Bwana na umuinue Bwana. Sasa Teresa, mambo. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea long time. Miss you baby girl. Yani tumkaribie Mwenyezi Mungu na yeye atukaribie. Hakuna venye unaweza taka Mungu akukaribie na umekaa mbali na Mwenyezi Mungu. Na tusimkaribie Mwenyezi Mungu wakati tuna shida. Tusikaribie Mwenyezi Mungu wakati tuna tatizo. Hapana. Wakati unataka Mungu, kaa na Mungu imara. Kaa na Mungu kila wakati, mahali popote uendapo, ukiwa kazini, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa kwenye watoto wako, ukiwa kwenye kanisa, ukiwa kwenye studio ukirecord. Anywhere you go, go with God. Don't leave God. Venye huwezi acha simu yako ukienda. Unaona hata watu wengi hakisahau simu, hata heri alipe taksi ya kurudi. Lakini Mwenyezi Mungu tunamweka kando. Tunahitaji Mungu wakati tuko na shida. Nani alisema Mungu ni mtu wa kuvuruta mahali popote? Wacheni tukue na Mungu kila wakati. Jina la Mungu ni jina takatifu, jina ya kutii, sio ya kuchezea, sio ya mzaha. Wacheni tukakae na Mungu naye Mungu akae karibu na sisi. Kwa sababu ukikosa kukaa na Mungu naye Mungu atakaa na wewe. Halafu utasema Mungu alikuacha. Mungu hakukuacha, wewe ndio uliacha Mwenyezi Mungu. Mungu hakuna siku anachanga watu wake. Sisi ndio tunachanga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ametuongelesha katika neno lake, tumkaribie na yeye atatukaribia. Na pia tutakase mikono zetu na mioyo zetu, maana ameona mikono zetu ni michafu. Wengi tunashika tukijua na wengi tunashika bila kujua. Na ndio Mungu anatupenda, anatuambia jitakaseni kwa sababu anatupenda. Anataka tujitakase kwa sababu uliguza bila kujua. Na maybe uliguza ukitaka. Na pia miguu yetu ilikanyaga mahali hapafai.
Na pia wewe mwenyewe ulijipeleka kwa waganga, ukajipeleka kuua, ukajipeleka kuona dhambi, wewe mwenyewe ukajipeleka kufanya dhambi wewe mwenyewe na miguu yako na mwili wako wote. Na ndio Mungu anatuambia tutakase mikono zetu na mioyo zetu. Yaani tutakase mwili mzima na pia tumkaribie. Kwa sababu watu wengi, ni kuwa mmoja wao, tumefanya mambo mabaya. Tumeingisha miguu zetu mahali haistahili. Hii mdomo yetu imekula chakula zenye hazistahili kukuliwa. Zingine tunakula tukijua na zingine tunakula bila kujua. Zingine tunasikia tukitaka na zingine tunasikia bahati mbaya. Zingine tunanusa kwa sababu tunapumua. Maybe unapumua dhambi. Maybe kuna mtu ametupa nini uchawi. Amemwaga hivi, amerusha hivi. Hiyo nini imesha kuingia. So ndio tunaambiwa tutubu kila wakati, tujitakase kila wakati. Sisi wote ni wenye dhambi, hakuna mtakatifu. Yesu peke yake ndio alikuwa mtakatifu. Unaona? Kwa hivyo tuache kutenda dhambi na tuache kumtafuta Mungu wakati tuna shida. Tuache kumkaribia Mungu wakati unataka ndoa ndio unajua kulilia Mungu. Wakati umeshikwa na kansa ndio unajua kumlilia Mungu. Wakati umepatwa na HIV ndio unajua kumlilia Mungu. Wakati umepatwa na shida katika nyumbani ndio unajua kumlilia Mungu. Wacheni tufuate Mungu kila wakati. Wacheni tukue na Mungu kila dakika. Hata mahali unafanya kazi, before you start to work, wacha uweke Mungu kwanza. Kwa kila jambo, kwa kila jambo, kwa kila kitu, hata kwa kila watoto wako, hata kwa wazazi, wacheni tuweke Mungu akakuwa wa kwanza. Tusiweke Mungu nyuma. Ukiweka Mungu nyuma, naye atakaa mbali na wewe. Utakuwa ukisema kweli nasikianga kuna Mungu, Mungu yuko wapi? Mungu yuko, lakini ni wewe ulitupa Mwenyezi Mungu naye akakaa mbali na wewe. Na ndio maana kitabu chake kinasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Yakobo, mkaribieni. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kwa nini amesema mkaribie? Kwa sababu watu wengi wamekosa kumkaribia. Watu wengi wanamtupa. Wakati umeenda vizuri umeanguka, ndio unajua kutafuta Mungu. Wakati umeenda vizuri umeteleza, ndio unajua kutafuta Mungu. Wacheni tutafute Mungu kila wakati. Sio wakati wa matatizo, sio wakati wa njaa, sio wakati wa ugonjwa. Hapana, kuwa na Mungu kila wakati. Wakati wa kulia, kuwa na Mungu hapa kwa hapa. Unaona? Kila wakati kuwa na Mungu. Usiache Mwenyezi Mungu. Naye Mungu hakuna siku atakuacha uangamie. Hakuna siku Mungu atakubali uchekelewe. Hata wakati unaenda kuanguka, Mungu atakuwa anakuja haraka na kuinua. Wakati unaenda kuteleza, Mungu anakuja anakusimamisha tena. Kwa hivyo wacheni tufuate njia za Mwenyezi Mungu. Na pia tukimkaribia Mwenyezi Mungu tujitakase. Maana Mungu ameona sisi ni wachafu. Maybe ulikanyanga bila kujua. Maybe ulivaa mavazi yenye ifai. Maybe ulivaa mavazi iko na sign ya shetani. Umevaa na hujui. Umevaa na maybe hujaangalia lebo imeandikwa nini. Maybe umechukua kiatu umevaa lakini hujui imetoka wapi, imetengenezwa na kampuni gani. Unajua kuna kampuni za kiushetani. Hakuna kitu ya shetani, lakini shetani ni mjanja, alikuja kuiba na akajitengenezea vitu zake. Ndio unakuta wakati mwingine unavaa nguo zingine unaota ndoto za kushangaza. Unakuta unaota vitu mbaya mbaya kwa sababu hata zile mavazi umevaa haujaziombea, haujazitakasa. Hata ile gondoro unalalia haujaitakasa, haujaiombea. Unakuta usiku ni kama unalala ukichukuliwa na kitanda. Kwa sababu hujatakasa hata mahali unalala, hujatakasa hata zile vitu unajifunika. Haujatakasa hata ile kitambaa unajifunga, hata ile chakula umeenda tu umekula, haujui imetolewa nini, haujui imetoka wapi. Haujui walieka nini. Wewe usiku unalala ukinyongwa. Wacheni tukajifunza kujitakasa. Takasa kila kitu. Hata hii Biblia ukienda kununua kwa duka, kabla hujaitumia itakase, iombee. Chochote, hata hii kalamu. Kwa sababu shetani alikuja kujificha na vitu za Mungu. Ukitafuta kitu, ukipata kitu, omba. Hata sabuni yenye unaoshia nyumba itakase. Kila kitu takasa.
Ioshe, kwa sababu neno la Mungu limetukubalisha kujitakasa, kuosha. Mungu ana sababu ya kuandika na kusema tutakase mikono zetu na mioyo zetu, maana tunashika vitu mengi. Ukienda kuomba unaona maombi end through, ni zile vitu umeshinda ukishika. Mahali uko ujua naabudu Mungu aina gani? Mahali unakaa ujui yani uko vipi. Ni vizuri ukajifunza kujitakasa, na pia unawaombea, na pia unaitisha malaika wa kukufunika. Na Mungu awabariki na abariki neno lake. And God bless you. Nawapenda nyinyi wote. Nawapenda, nawapenda na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wacheni tuombe, na mkipata time mnaweza anza mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimeanza hapa mstari wa 8 peke yake. Yeah. And God bless you all. Na Mungu abariki kazi ya mikono zenyu, na Mungu awapatie favor mahali mnafanya kazi. Wenye wako na machozi Mungu awaondolee machozi, awapatie furaha. Waliyetupa Mungu aongezee zingine double double. Maana kuna wakati wa kulia na wakati wa furaha, na pia kuna wakati wa kupoteza na wakati wa kupata tena. Hallelujah and God bless you. Wacheni tuende mbele za Mwenyezi Mungu tukashukuru kwa sababu ya neno lake. Baba, nakuja mbele zako nikisema ni asante katika neno lako Baba. Bariki neno lako, maana umetufunza ya kwamba Mungu tukukaribie na utatukaribia Yesu Kristo Baba. Na pia ukasema ya kwamba tutakase mioyo yetu na mikono yetu Baba. Revive pontification ribokonta rabosi ya ribahanda. Mungu bariki kila mmoja mahali hapa Baba. Takasa mioyo zao na mikono zao na mwili wao Jehova. Hata mahali wanafanya kazi Mungu, hata wenye wana kazi Mungu kawabariki na ukawafungue katika jina lako Yesu Kristo. Revive pontification ribo konta rabosia rikanara bohondo robosi fontara dosia katika libakiu pontification ribakanta rivahanda raboseke rebekenta katika ribahondo roboshantifishonta ribishonta rinai kontivhanda rabosia fonto katika elevation q fortification. Mungu bariki neno lako, kumbuka watumishi wako, kumbuka nchi yetu ya Kenya tunaleta mkononi mwako Baba. Wenye wana chakula Mungu wavalishe na walishe Baba, waliyepoteza Mungu warejeshe zingine double double katika jina lako Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, amen, amen. Shalom, shalom. Unajua naomba nikifungua macho nisipatwe. Kwa hivyo msishangae. Mshangae kwa nini naomba nikifungua macho nisikutwe na Mwarabu. But God is good all the time. Mungu akitupatia time ni sawa. Bye, I love you and God bless you. Msisahau kukaa na Mungu kila wakati, na msisahau kujitakasa na vitu zote zenye mnakula, zenye mnalalia, zitakaseni na Mungu atawabariki. Amen. Wacha niende saa kwa Facebook nikapeane neno tena.